ULIMWENGU UNAMGOJEA YESU. Kwa kuwa hapo awali, wakati wana wa Israeli walipokuwa pale Misri, Mwenyezi Mungu hakukuwa amewaambia atawatumia Musa. Hakuwaambia Musa atawavukisha bahari. Hakuwaambia Joshua atawavukisha River Jordan. Hakukuwa amewaambia chochote kama hicho. Tujifunze hiyo. Lakini maandiko matakatifu inatuambia sisi Wakristu, Yesu anarudi, sio nabii. Yesu anarudi na anarudi kunyakua watu wake. Kuhani mkubwa anarudi kunyakua watu wake. Na ni watu wa aina gani wanakuja kunyakuliwa? Ni watu wameokoka, watu wamebatizwa na maji mingi, na watu wamejazwa Roho wa Mungu. Watu wanampenda Mungu kwa mioyo yao na kwa roho yao na kwa nguvu zao, wanampenda Mwenyezi Mungu. Watu waliokuwa na upendo, watu wa kuhurumiana na kuombeana wenyewe kwa wenyewe. Hao ndiyo Mungu anakuja, Yesu anakuja kuwanyakua. Parapanda ikipigwa, malaika watakuja kunyakua hao watu kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna mtu anajua siku hiyo. Hata Yesu mwenyewe hajui kurudi kwake itakuwa ni siku gani. Ni Baba tu muumba mbingu na dunia, mwenye rehema peke yake ndiye anajua siku. Mkikumbuka hapo kale, Nuhu wakati anajenga safina, pengine aliomba hata akaambia watu, kujeni tutengeneze safina, kutakuwa na mafuriko, mafuriko itamaliza watu. Hawakumuelewa. Safina iliingia Nuhu na jamii yake na wanyama kwa kukosa kusikiliza. Tunajifunza nini hapo? Tusikilize tukiambiwa Yesu anarudi. Parapanda inapigwa. Kuna karamu mbinguni tumealikwa. Kuna makao mbinguni Yesu alisema kama haingekuwa angetueleza. Tunafaa tufikirie hayo maneno kwa ndani ya mioyo yetu na kwa akili yetu. Tufikirie mambo hiyo, kutakuwaje? Sababu siku moja Yesu atakuja kama mwizi. Anasemaga atakuja kama mwivi usiku kunyakua watu wake. Tunafaa tutayarishe mioyo yetu na tuogope na tuombe Mungu rehema zake, tuweze kuwa wageni wake wakati huo. Kwa kuwa tukialikwa mbinguni kuna taji, kuna kuvikwa, kuna heshima pale, kuna sherehe. Nani atataka kukosa katika hiyo sherehe? Mimi nimeishi hii ulimwengu kwa miaka, sijaalikwa na mfalme yoyote katika ulimwengu, sijaalikwa na rais yoyote katika ulimwengu, sijui karamu zao ziko namna gani. Lakini kumbuka, kama umealikwa huko, hizo ni za hapa duniani na ni mfano wa mbinguni. Kwa kuwa mbinguni ukialikwa ni milele na milele umealikwa pale, na jina lako litakuwa katika kitabu cha uzima. Tutafakari hayo maneno sana na tuogope mbele ya Mwenyezi Mungu na tumtegemee Mwenyezi Mungu atuonyeshe la kufanya. Roho wa Mungu atuongoze, atuonyeshe la kufanya. Yesu tumuombe atuombee akiwa amekaa kuume kwa Mwenyezi Mungu, tuweze kufika. Milango ya mbingu iko wazi kwa sasa. Yoyote anamkubali Yesu ataingia. Haijafungwa, hatujachelewa, hakuna mtu amechelewa. Hata uwe mbaya aje, bado hujachelewa. Uko na nafasi kama uko uhai, unapumua kama mimi katika hii dunia. Una nafasi ya kuona hiyo ufalme ya mbinguni. Kitu ya maana ni kujua tu Mwenyezi Mungu na sheria zake kuzifuata, uzifuate kwa moyo wako wote. Badilisha mawazo yangu, badilisha roho yangu, badilisha dhamira yangu, Niweze kuwa mfuasi. Badilisha mawazo yangu, badilisha roho yangu, badilisha dhamira yangu, niweze kuwa mfuasi. Parapanda ikipigwa, utawanyakua watu wako, na mpango wa Mungu Baba utatimia hapo hapo. Amen, amen, amen.